Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana leo tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Okay.
Na naona bwana ameamua kutembelea peji za mashabiki zake.
Okay.
Naona hapa yuko kwa Makorokocho hapa.
Okay. Huyo Makorokocho ni mdada.
Jeti Makorokocho.
Ni mdada mmoja hivi, ni siku moja alikuwa alijaribu kuelezea kwa nini anampenda Hamisa na akasema kwamba alikuwa na mdogo wake alikuwa anaumwa vibaya sana.
Huyu Makorokocho.
Vibaya sana kwa sababu kwamba mniache mimi nitakufa na Hamisa, na yeyote atakayetukana na Hamisa mimi nitacheza naye mwanzo mwisho.
Sawa.
Nasema nakumbuka ilikuwa 2020, nasema kwamba mdogo wake alikuwa anaumwa vibaya sana na alitafuta pesa akakoswa. Mtu aliyemsaidia 5 million Hamisa Mobetto akamwambia, kwa akasema kwamba siwezi hata siku moja kuja kumdharau Hamisa kwa sababu aliokoa uhai wa mdogo wangu, mtu ambaye ni yani kumshabikia tu, kumshabikia tu yani ile, lakini Hamisa akatoaga milioni 5 akampa huyu mdada akaenda kumsaidia matibabu tu kama vile. Kwa hiyo ndio maana appreciate sana Hamisa Mobetto mpaka kesho.
Makorokocho amekuja hapa kumposti Hamisa, anakuja kusema kwamba nisiwe mnafiki, nampenda sana huyu binti. Hamisa Mobetto akajitokeza akasema kwamba nisiwe mnafiki na kupenda sana.
Okay. Sitaki unafiki. Wanapendana maana yake fupi. Wote wanapendana miaka yote, miaka nenda rudi. Hao ni wasikia mashabiki, anamshabikia mtu mpaka anaumwa. Mashabiki wa ukweli au kindakindaki.
Yasa kwamba hata mimi nisiwe mnafiki, unishindi mimi Korokocho kwa kumpenda Hamisa japo hanijui.
Okay. Ila anampenda tu hivyo hivyo.
Leo mwingine akaja akasema alafu Mondi amwacha Hamisa Mobetto aende akaoe Zuchu kweli? Acha eh? Kwamba aache range aende akapanda IST.
Hamisa ni range.